Mlango kama umefungwa usipoufungua hauwezi kukufungukia. Lazima kuwepo na ufunguo. Sasa bidii yako katika mambo ya Mungu ndio ufunguo wa mambo yako. Bidii yako katika kutoa vitu vya Mungu kwa ajili ya Mungu ndio ufunguo wa kufuri yako. Na lazima ulifungue mwenyewe. Sema mimi nalifungua kufuri langu mwenyewe kwa sadaka zangu, kwa matoleo yangu, kwa bidii yangu. Milango iko wazi, lakini nani anayeingia sasa? Unaingia mwenyewe. Haleluya! Hakuna atakaye kufungulia mlango isipokuwa Yesu ndiye amekufungulia. Na wewe hujajua kama umefunguliwa mlango. Yesu amesema nimefungua mlango ulio wazi mbele yako, si ndio? Ila wewe bado hujajua. Sasa na wewe ukitaka kuingia kwenye mlango huo, usije mikono mitupu.
Amina.
Amina. Usije mikono mitupu. Kuna siri na nguvu kubwa katika kuja na kitu kilichokuwa nacho kwa Bwana. Kuna nguvu kubwa na siri kubwa katika kuja na ulichonacho kwa nani? Kwa Bwana. Ukija na familia yako kwa Mungu, mkifika nyumbani mnaanza kuulizana, ile message ilikuwa unaiona? Ilikuwa imekaa vizuri sana. I say, tubadilike mke wangu. Tubadilike mume wangu. Tubadilike watoto wangu. Jamani, alicho na chochote peleke kwa Mungu. Mnaelezana kitu ambacho mmekiona wote.